Imetutumia mwalimu mmoja, na huyo mwalimu anafundisha English na literature. Na challenge ni kwamba huyu mwalimu hajasomea mambo ya CBC. Kwa hivyo atahitaji apate msaada kutoka kwa walimu wa primary ambao wamekuwa na experience ya kufundisha CBC wamsaidie, na vile vile pia wapate design ama hiyo designs na vile vile pia teachers guides ili aweze kujifunza na kuwa tayari ama kujitayarisha kufundisha hii darasa. Kuna challenge nyingi by the way, hata ijapokuwa serikali inataka inashikilia, lakini kuna challenge kubwa sana kwa sababu huyu mwalimu yule ambaye ametumwa ni yule wa kufundisha English na literature, na tunajua kwamba kwa junior secondary hatuna literature. Kwa hivyo sasa lazima mwalimu huyu aangalie some other subjects afanye nini asaidie, lakini tukitaona mzigo mwingi sana umelalia wale walimu wa primary ambao wana diploma, na shukuru Mungu kwa sababu nina walimu watatu ambao wana diploma, nina walimu wawili ambao wana bachelor's degree ambaye wamechukua hiyo nafasi, wanaweza kumsaidia. Kama vifaa vingine hatujapata kwa sababu serikali haijaachilia pesa ambazo walikuwa wametuahidi hiyo 15,000 kwa kila mwanafunzi. Kwa hivyo vifaa vingi hatuna. Vifaa vingi hatuna kabisa, kama vile ambavyo tunataka tufundishe hii performing arts. Hii performing arts inahitaji instruments, musical instruments. Those musical instruments haziko. Kwa hivyo unaona vitu kama hizi mtoto anaenda tu atasoma tu asome kitu kama oral.